Damu imeshanizinda.
Yo, ni aje watu wangu wa MC Media, wananiita Malenga Chiwaya pa leo nikiwa nimekita kambi katika eneo la Diani, yani Tradewinds Beach huko katika ufuo. Na nimekumbana na kijana fulani hivi shupavu, kijana ambaye anajua tu kazi zake kwa sana kuzichana tu, ambaye tutakuwa tunakuwa naye tu baadaye baadaye, tueleze nini ambacho anafanya, yeye anatokea wapi, alafu tuzidi kuramba ubuyu pamoja. Kisha kwamba tu unanifollow pale katika mtandao wangu bwana wa Facebook kama Malenga Chiwaya, alafu pale kwenye YouTube pia Malenga Chiwaya, kisha kwamba una subscribe, una follow pale kwa Facebook, alafu una share ili iwe mzuka zaidi.
Kimajina naitwa Hussein Hamisi, jina langu la asili na la kiushairi kama mwalimu alivyosema, naitwa Halili Malenga.
Halili Malenga, wewe unaishi katika eneo gani?
Naishi maeneo haya Diani, Kenya, sehemu fulani, mtaa fulani unaitwa Mwamambi hapo.
Labda nikuulize tu ni kitu gani ambacho kilikuvutia kuingia katika ushairi?
Kilichonivutia katika ushairi ni kusoma vitabu nikiwa high school, hata primary hivi vitabu, na chengine mi napenda kusikiza mashairi katika redio Kaya, pana redio Jack FM. Sasa katika ile harakati za kusikiza mashairi ndio kitu ambacho kilinipatia hamu kuu ya kuingia katika hii tasnia.
Mpaka sasa ushaandika mashairi mangapi?
Kwa hapo sina idadi kamili, ila haiwezi pungua 300.
Kwa sasa nasema kwamba ashaandika mashairi 300, mpenzi mtazamaji. Kisha kwamba unanifuatilia katika mtandao wangu wa Facebook, una follow na like, alafu pale pia YouTube kama Malenga Chiwaya, kisha kwamba unafanya nini? Bwana unagonga like ya kwako alafu na subscribe. Labda tuendelee kuanzia hapo, unaweza kutupigia ubeti mmoja wa shairi?
Mi ni mwandishi kweli, ila katika kuhani wasiko mzuri vile, sijabobea, ila acha nijaribu kama itaweza.
Damu imeshanizinda, bado iniangamize. Jawabu naliwinda, na waomba munijuze, maadili yamevunda, hivi mbona tuyapuze? Wanawake kuwapenda, ni tusiwatelekeze.
Bila shaka ulikuwa ni ubeti wa shairi kutoka kwa mwanangu Hussein kutoka maeneo ya Diani Ukunda hapa kaunti ya Kwale, akiwa na kipande hicho cha shairi. Labda nawaambiaje wale vijana ambao wameingia katika tasnia hii ya ushairi?
Ushairi si rahisi vile, na ushairi pia si ngumu. Muhimu bidii na jitihada zako tu.
Una wito gani kwa jamii ama kwa serikali ya kaunti ya Kwale na serikali ya kitaifa kwa ujumla kuhusiana na vijana ambao wana vipaji kama vyako?
Ningependa tu kuwaomba ama kuwarai watufanyie kama ndugu zetu wanazofanyiwa Tanzania. Ushairi unasapotiwa kwa nguvu sana. Sasa naomba tu kama na sisi tuweza saidiwa pia huku, itakuwa heri mno.
Bila shaka anaitwa Malenga Halili, anatokea upande wa Diani Ukunda. Mimi wananiita Malenga Chiwana. Hii ni MC Media Live kutoka Diani Ukunda. Keep watching. MC Media, pata yanayokuhusu.